Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bimuhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna fi dhikrihi tartahu. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muda umekwenda sana na jukumu hili ni zito sana kutokana na yule ambaye alikuwa akisimamia ni shekhe wangu, ni shekhe mkubwa sana, lakini kwa kuwa shekhe kanichagua mimi niongoze na kanipa utaratibu maalum nitakayowataja hapa, ndo shekhe ameniongoza wao wasimame. Na kama mnavyojua kuna muda mwingine inawezekana kusiwe na badala, nitoe mfano mbaya kidogo lakini mzuri kwa sisi vijana. Angalau inawezekana Sheikh Walid, shekhe wangu, akakasirika, lakini niseme tu, ukimtoa Pacome Zouzoua hakuna mwingine yeyote anaweza kushika nafasi yake katika Tanzania hii. Kwa hiyo Sheikh Muharram Mziwanda ni sawa sawa na Pacome Zouzoua katika mulaab. Msende kunchongea naye atakasirika, mpendi Pacome Zouzoua, lakini mimi nitaongea naye insha Allah. Kwa hiyo huwezi kumuingiza mtu mwingine, lakini kwa baraka ya shekhe niombeni niweze insha Allah. Mada yetu ya mwaka huu ni Uislamu na amani. Uislamu na amani. Na muda umeenda, kila shekhe atatumia muda mchache ili mashekhe wote waweze kutupa faida. Uislamu na amani, kuna maneno mawili, Uislamu alafu ile na ni atfu ile, alafu amani ni neno la pili. Mzungumzaji wetu wa kwanza ni Shekhe Musa Mtipula. Yeye atatueleza kitu gani? Ibara ya kisheria inasema walhukmu ala shay'in far'un an tasawwurihi, hukumu ya jambo lolote. Hatuwezi kujadili amani wala Uislamu bila kujua maana ya amani wala maana ya Uislamu. Huwezi kuharamisha maulidi bila kujua maana ya maulidi. Walhukmu ala shay'in far'un an tasawwurihi, hukumu ya jambo lolote kwanza toa definition, nini maana ya kile kitu. Kwa kabla hatujaelezewa umuhimu wa amani, faida za amani, chanzo cha amani, Sheikh Musa yeye atatuelezea taarifu ya amani na taarifu ya Uislamu. Maiki iende kwa Sheikh Musa Mtipula. Ahlan wa sahlan ya Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amepata mufaja kidogo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ataniwafikisha. Nimetakiwa nitoe taarifa ya Uislamu na amani. Kwa ruksa ya mashehe zangu nitazungumza kama ilivyosema kwamba muda umekwenda sana, nitazungumza kwa mukhtasari. Kwa kawaida taarifu zinakuwa nyingi, kwa kuwa kitu kimoja kina hali nyingi. Mathalan, kuyaarifisha maji, mtu aweza akakwambia maji ni yale yanayonyewa na mifugo. Hii ni taarifu, au wanyama. Mwingine akakwambia maji ni kimiminika. Mwingine akakwambia maji ni mchanganyiko wa hewa, hydrogen na oxygen. Mwingine akakwambia maji ni condensation ya hewa. Taarifu ni kitu kila mmoja anaweza kuwa na taarifu yake, na taarifu ni kitu kipana. Kwa hivyo kwenda moja kwa moja katika maudhui, tumetakiwa kuarifisha kwanza Uislamu, halafu tuarifishe na neno amani. Uislamu huwa al-khudu'u wal-inqiyadu lima jaa bihi Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uislamu ni kunyenyekea na kufuata aliyokuja nayo bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia Uislamu ni dini aliyoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu. Uislamu ndio mfumo wa maisha anaotakiwa aishi au aufuate mwanadamu katika maisha yake. Na tumeona katika aya tulizosomewa kadhaa hapa kwamba mfumo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mfumo wa kuangalia zaidi akhera. Wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Kwa hivyo kumbe Uislamu ni ule mfumo ambao unamfanya mtu aishi katika dunia, lakini hadafu yake kubwa ni akhera. Hadafu yake kubwa sio dunia. Huu ndio Uislamu kwa mukhtasari, taarifu ziko nyingi. Kwa hivyo tafsiri ya kilugha, Uislamu ni amani. Al-Islam maana yake ni kusalimika. Sasa nimetakiwa niarifishe Uislamu, alafu niarifishe tena amni, amani. Kwa hivyo naweza nikajikuta narudia kule kwenye Uislamu, narudia tena nachanganya huku na huku, kwa sababu amani ndio Uislamu wenyewe. Naam, al-amnu kusalimika, amani, salama ya roho, salama ya mali, salama ya itikadi. Hii hasa ndiyo maana hasa ya amani. Ikiwa watu wanaweza kuishi kwa kuchunga mahusiano yanayotakiwa kati yao, mathalan mja akaishi kwa kujua yeye ni mja, akachunga mahusiano yake kati yake yeye na Mwenyezi Mungu, tunasema huyu yupo katika amani. Mwana mja, mtoto akachunga mahusiano yake na baba, huyu yupo katika amani. Jirani akachunga mahusiano yake na jirani mwingine, hii ndiyo amani. Mahusiano yasipochungwa vizuri kati ya mmoja na mwingine, hii ni sababu ya faudha, kukosekana kwa amani. Nadhani kwa mukhtasari niishie hapo. Najua nimekosea kosea, lakini mashehe walitaka nitangulie nisafishe njia. Inshallah wao watasawazisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.